Naamini mazingira yapo sawa, kwa sababu hamna mtu ambaye amezuiwa kufanya kampeni wakati wa kampeni unapofika. Tuna changamoto kama nchi, na changamoto hii ni kubwa sana, na niseme kidogo. Tunataka kuigeuza nchi hii kuwa ni nchi ya kampeni na nchi ya siasa, kwamba kuanzia tunapoanza tarehe 1 uchaguzi, tunaruhusu leo tunaanza kampeni za uchaguzi, tunaenda kwenye kampeni, watu wanachaguliwa. Tukimaliza tunaanza kampeni za kuwasema waliochaguliwa mpaka tunapokuja tena kwenye kampeni za uchaguzi mwingine. Hatuwezi kuwa na nchi ya namna hiyo. Niambie nchi gani duniani chama cha siasa kinapoanguka kwenye uchaguzi kinaanza kuwa na platform nyingine za kila siku kuhangaika na waliochaguliwa au kuhangaika na siasa? Mtajie moja duniani, sio Tanzania, duniani. Mtajie moja tu. Hao wanaoitwa mababa wa demokrasia ambao wanataka kulazimisha hata demokrasia wanaoiapply wao iwe demokrasia yetu, hawafanyi. Twende nchi yoyote duniani tuambiane hapa, nchi hii leo wamefanya uchaguzi wamemaliza. Baada ya hapo tuangalie chama kipi kinaendelea kupambana na siasa wakati wa kuendesha nchi. Nikatabia kanataka kajijenge kwenye hizi nchi zetu, na hapa Tanzania ndio kanasukumwa sana kuwa ni ajenda kwamba tumemaliza uchaguzi, watu wamepewa dhamana. Kipindi hicho ndio kipindi cha kuwaacha watu wafanye makosa yao. Nyinyi msubirie wakati ule wa kurudi kwa wananchi kuwaambia jamani, wakati nyinyi mmewapa hawa dhamana, tarehe fulani mwezi fulani walifanya hivi, tarehe fulani mwezi fulani walifanya hivi, na matokeo yake leo wanakuja hawajatimiza hili na hili walilowaahidi. Sasa tunakuja tena kwenu, tupeni dhamana, tupeni ridhaa. Wakikubaliwa wakapewa, sisi hatuhangaiki. Umenielewa? Huwezi kuwa na nchi ambayo uchaguzi ni asubuhi mpaka jioni, jioni mpaka asubuhi. Hiyo sio nchi. Lazima kuwepo na muda wa kazi na kuwepo na muda wa nini? Wa siasa. Na muda wa siasa ni wakati tunakwenda kutafuta wote kugombea dola. Tukienda hapo tutapambana ili tupate dola. Atiyepata dola lazima tumwachie, tumpe muda wa kufanya nini? Kufanya kazi. Wewe kwenye maisha yako umekopa. Ndio, umekopa. Ukienda benki ukikopa, kama ni NMB, NBC au CRDB, ukitoka na hiyo fedha unavyojenga nyumba unaandika nyumba ya CRDB. Kwa sababu ile hela ni yako, utairudisha tu kwa namna tofauti. Tena unairudisha na kulipa na riba. Kwa hiyo sio hisani. Na kukopa, hakuna mtu duniani akopi. Hakuna maendeleo. Juzi China amekopwa na taifa moja kubwa tu duniani. Kakopwa. Sio kwamba na ndio taifa ukiangalia unasema unajua amekopa. Kwa sababu ili uendelee ni lazima ukope. Mtu anayekudanganya kwamba unajua deni la taifa linakuwa na nini, nenda kaangalie uhimilivu wa deni. Jifunze kuhusu ukuaji. Ukijifunza uchumi ukaliangalia deni lilivyo na mazingira tulionayo na uwezo wetu wa kustahimili kulilipa, ndio unasema kwa kweli hawa watu wana changamoto ya kukopa, wanaendelezwa na wakoloni. Hakuna pesa ya mkoloni inayotuendeleza. Tunaendelezwa na mipango thabiti inayowekwa na sera thabiti za chama hiki cha Mapinduzi, na sio vinginevyo. Kama kukopa wewe unaona ni shida, acha usikope, alafu utarudi Gonja au kule Thame kwenda kuangalia namna nyingine ya kulima tangawizi, lakini sio kwa namna hii. Lazima nikwambie ukweli, ili uendelee lazima ukope. Ni maisha, ni dunia, ni mfumo. Hamna uchumi unaotokea kwa miujiza, lazima kuwe na mahali pa kuanzia.